Ndugu yangu haji mtarajiwa, tuanze safari yetu ya hija kuanzia sasa hivi. Inatajwa kwa mujibu wa Uislamu, safari ndio safari, lakini kwa Muislamu iwe safari ya hija au iwe safari nyingine, kuna vitu vinaitwa adabu za safari au taratibu nzuri za safari. Ziko nyingi, lakini tutataja chache ambazo zinaweza kubebana. Ya kwanza kabisa, kwa kuwa si safari yetu ni maalum, inahusu ibada ya hija, jambo la kwanza kabisa mtu ajiandae kuhakikisha kuwa ana nauli ya kwenda na kurudi, ana masurufu ya huko aendako, maanake chakula asubuhi, mchana, jioni, ana mahala pa kulala, sababu huwezi ukasafiri kwenda hija unategemea tu kwenye viduka vya watu, kwenye mafremu unalala ovyo kama chokoraa. Hapana. Ndio maana ibada hii Allah akasema kwa anayeweza, na uwezo aliotafsiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumiliki nauli na masurufu na kidogo ambacho utawaachia familia yako ili wasiteseke wakajutia kusafiri kwako. Shida yote hii ni kusafiri kwa baba au mama? Hapana, lazima kuwe na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa adabu ni kujipanga vizuri, unamiliki nauli yako, na alhamdulillah siku hizi urahisi ndio huu. Chini ya taasisi yako umelipia jamarat tayari, washabeba dhima nauli yako ya kwenda na kurudi na safari zako zote za ndani, lakini pia washabeba asubuhi unakula nini, mchana unakula nini, na usiku unakula nini, na unalala wapi. Hii ni moja. Nyingine ya pili, adabu nyingine muhimu, madam safari yako wewe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uhakikishe kwamba unarekebisha dhima zako. Kama mtu anakudai deni lishakaribia muda wake, unajua wazi kwamba tarehe ya kulipa itakuwa mimi sijarudi hija, basi toka na mtu ukamkabidhi bwana huyu, ikifika tarehe ile atakuletea pesa zako. La, deni hilo halijafika muda wake, pengine tumepanga kulipana mwezi wa 9 wa 10, huna sababu za kumtafuta. Wewe jiendee kivyako vyako, ukirudi mtaishana. Kwa hivyo lazima uache mtu wa kumkabidhi vitu kama hivi, kama vipo. Kama una madeni, ni nani atakayeyalipa? Si swala la familia, nani utamwachia mkeo? Wewe mwenyewe unajua umejipangaje katika familia yako. Lakini tunazungumzia dhima kama hizi. Asije mtu una habari fulani kana hija, wallahi mimi namdai 500,000 yule kanitoroka, laanatullahi alayhi. Isitokee hivyo. Deni kama halijafika muda wake, wala usimtafute. Wewe mwenyewe umeweka katika maandishi, kuna uhai, kuna mauti, nadaiwa. Na kwa asilimia kubwa mahujaji wanatakiwa waombe Mungu awajalie warudi salama. Ni adabu nyingine hiyo. Omba Mwenyezi Mungu akujalie urudi salama, uwe balozi mzuri, uwalinganie wengine. Ama Mwenyezi Mungu kachagua vingine, hiyo ni habari yake. Lakini hatuwashauri watu waombe hasa dua hasa na ng'ang'ana afie Maka au afie Madina. Si sehemu ya ibada kuomba kufa, lakini wala sio dili kufia Maka, dili kufa ukiwa mwema. Tuko pamoja? Amiri wangu, nikuulize swali la udaku. Abu Jahali bila shaka hujawahi kumuona, lakini umewahi kumsikia, si ndio? Amefia wapi Abu Jahali jamani? Kiburugwa. Makafiri wote waliomuhenya mtume wamefia Maka.
Ndio watapata pepo? Abadan. Kwa hiyo usitamani, tamani uende unufaike na hija yako, uwe balozi mwema ukirudi na wewe kuwalingania wenzako ambao wanakuwa wagumu wa kutimiza majukumu yako. Allah Mungu akikuchaga, ama Mungu akikuchagulia mwenyewe basi, lakini usilenge hivyo. Maana wengine bwana, mimi ninatamani hivi, ninatamani, ninatamani. Ama kutamani tu si tatizo, lakini unasema kwa kweli, omba Allah akuwezeshe urudi ulinganie wenzio katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze na wao wanufaike. Kwa tumesema adabu ya kwanza ni kujiandaa kisafari, tokea nauli yako, masurufu yako, hakikisha umekilia kila kitu vizuri, huna nongwa. Kama wewe pengine una marufuku fulani, hakikisha imeisha, usije ukazuiwa hatua za mwisho ukawapa tabu viongozi wako wanaokusindikiza. Pengine una nongwa ya mtu anakuvizia na hakuniaga, subiri. Anasubiri pale, wale wenzi wa jamarati waingie, ishafika muda wao kucheki. Anambia na wewe, na polisi wake anakuzuia pale. Ume namdai na kanitoroka. Atakulipa mtu? Hapana, sielewi. Anakutoa pale. Usije ukaambia hata hawakunisaidia, nimekuja pale, wamesafiri wao, mimi umeniacha pale. Hapana, fanya vizuri kila jambo lako, nongwa zako zimalize, ili unaposafiri wale viongozi washughulike na yale ambaye yanawahusu kwa mujibu wa nafasi zao. Kwa hiyo jambo la pili tumesema ni kuandaa masurufu ya kutosha, kumaliza nongwa zako kama unadaiwa na kila kitu. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa mno, lete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna nongwa zetu, tuna visa vyetu, tuna mabaya yetu. Si vizuri mtu unaenda kuhiji ukiwa umesitisha baadhi ya madhambi. Ni mlevi lakini ameona hapana, kwa miezi hii nitaacha mpaka nitakaporudi. Hapana, acha moja kwa moja. Lete toba ya kweli kati yako na muumba wako. Na toba maana yake ina mihimili mitatu. Wa kwanza ni kuachilia mbali lile ovu. La pili, kuweka azma kwamba sitarudia tena. La tatu, kujuta kwa nini nilikuwa nafanya upuuzi ule. Kwa hiyo lazima mtu alete toba ya kweli, kwa sababu sio vizuri anasafiri mtu ikiwa anasubiri akisharejea atalianzisha tena jambo lake. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za safari na hasa za hija, mtu kuleta toba ya kweli kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada anayoiendea, moja ya mambo yake, ibada ile inafuta dhambi zote. Sasa dhambi ambazo mtu hajataka afutiwe inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo adabu nyingine au jambo la kistaarabu lingine katika safari zetu hizi ni kuleta toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema mambo yake ya msingi ni matatu: kuacha lile ovu, hizo tunasema ndio nguzo za toba ya kweli, ni tatu: kuacha maovu husika; pili, kuazimia kutorudia; tatu, kujijutia kwa nini mimi nilifanya hivi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaongezeka ya nne endapo ovu hilo linamhusu kiumbe mwenzako, hata kama mnyama. Ikiwa kosa hilo au dhambi hiyo umemfanyia kiumbe binadamu mwenzako, na hivi itaongezeka jambo la nne, utafute namna ya kusuluhishana naye. E bwana we, naam, nimekuja kwa mawili. Kwanza kukuaga, Allah akipenda naenda hija mwaka huu. Lakini pili nakuomba, unajua mambo yetu haya, siku moja nilikwambia maneno haya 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 ya kukuudhi, ya karaha, nilikuaziri. Kweli tunasalimiana, lakini sijakuomba radhi. Naomba radhi unisamehe, kwa sababu dhambi inayomhusu mja vizia hata Lailatul Qadri, kumwomba Mwenyezi Mungu hakusamehi mpaka muishane na huyu mwenyewe, awe mkubwa awe mdogo daraja yake. Kosa la kibinadamu malizana naye mwenyewe. Swali linakuja, Huyu mwenyewe kafa, ndio nakumbukia sasa hivi kumuomba radhi, ashakufa, nende kaburini nikagaegae? Hapana, muombe sana rehma kwa Mwenyezi Mungu, muombe sana rehma kwa Mwenyezi Mungu. Mara kwa mara uwe ukimwombea kwa Mwenyezi Mungu, imethibiti kwamba Allah naye atamjalia huko aliko ataridhia. Kwa hivyo tunasema toba ya kweli. Adabu nyingine ambayo ni kubwa kuliko zilizotangulia, kwa kuwa unaenda fanya ibada ya hija, fanya maandalizi ya kupata elimu ya kutosha kuhusiana na ibada ambayo unakwenda kuifanya. Ukienda hivi hivi bila mafunzo, unaenda fanya utalii tu wa kawaida. Afadhali ungeenda Mikumi hapo. Ikiwa wewe unaenda na haitoshi kufanya wanavyofanya watu. Yaani kwa mfano mtu hakujifundisha kabisa, lakini akaenda pale Maka akavizia, akaona watu namna wanavyozunguka kwenye Alkaaba, na yeye akajiseti vizuri, akazunguka vile vile, hakukosea hata sehemu moja. Akatoka zake hapo akasimama, akaangalia watu wanasali rakaa mbili, na yeye akaigiza vile vile, wanasoma nini ndio nini, hilo halikuwa swali lake, ila na yeye akafanya usanii, akaigiza, akaswali rakaa mbili mpaka mwisho, akatoa salamu. Akaona wenziwe wanakunywa Zamzam, na yeye akaanywa kama wanavyokunywa. Akatembea Safa na Marwa kama wanavyotembea, akanyoa nywele au akapunguza kama wanavyofanya, akamaliza. Kwa wale waliojifundisha wakajua hija zao, umra zao ziko sawa. Ama kwa huyu ambaye baada ya kumaliza tukamuuliza, bwana wewe tulikuona pale unafanya hivi kwenye kile kijengo kile, unazunguka hivi, sikutufu kule ndio nini sasa? Kutufu ndio nini? Mimi nimebaki pale Kaaba wanazungukaga watu hivi, si wanafanya hivi, siji kwa hivi vile, siji hivi, mimi nilifanya kwa hivi afu nikaona watu wanaenda hivi na mimi nikajigeuza nikaigiza wao. Ndio nini sasa kwenye hija? Sijui, lakini naambia kwenye hija wanafanyaga hivi. Wanafanyaga, naonaga, nasikiaga, katika ibada havikubaliki. Hizi gaga hizi hazikubaliki. Utuambie kwamba hii ni hija, na miongoni mwa mambo ya lazima, lazima utufu, uzunguke Alkaaba, na namna ya kuzunguka ni hii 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 hii. Na hivyo kwa kweli tunazungumzia hija, lakini hata kwenye swala ndio hivyo hivyo. Mtu hata akasoma kama Sudais mpaka mwisho, tukimuuliza ndio nini ile, wewe hujasikia wanavyosoma? Kwani ndio nimeanza mie? Utuambie kusoma ni lazima, kurukui ni lazima, kuatadili ni lazima, mpaka mwisho. Ibada hizi Mwenyezi Mungu hataki zifanyike kwa sababu ya kujenga tu sura, bali afanye mtu kwa kujua. Na ndio maana utakuta hata lile kalima la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, Mwenyezi Mungu amesema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, elimu kwanza, anza kujua kwamba la ilaha illa, sio unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa, hapana, hataki. Fa'lam, kwanza jua annahu la ilaha illa Allah, kwanza ujue. Na ndio maana Imamu al-Bukhari kwenye aya hii anasema hii aya ni ushahidi kwamba katika Uislamu elimu kwanza, kabla hujatenda na kabla hujasema. Kwa hivyo adabu muhimu kwa wewe ndugu yangu haji mtarajiwa, hakikisha unapata elimu ya kutosha ya kuwa unaijua ibada unayokwenda kuitekeleza. Toka hapa ukijua mbele yangu kuna tawafu ingawaje sijapaona mahala penyewe, kuna sa'i ingawaje sijaiona, ili ukifika pale, jamani tunatufu, unajua sasa tunachokifanya ni hichi. Na kwa kweli, na kwa hili alhamdulillah, unaweza kupata maarifa ya ziada, lakini inakutosha kama utahudhuria vizuri semina, tukaelekezana kwa nadharia na kwa vitendo, kwa idhini ya Allah utaondoka hapa ukiwa tayari unajua ABC za ibada iliyo mbele yako. Kwa hiyo adabu ya pili ni hiyo. Adabu ya tatu, Na adabu nyingine ambayo itakuwa ni ya nne nafikiri, wakati mwingine sikumbuki nilishia ngapi. Ya nne ni kupata ushauri. Taka ushauri kwa watu unaoamini katika dini. Ushauri huu, bwana, mimi nataka kwenda hija mwaka huu, si unanishaurije? Nende na nani? Nishirikiane na nani? Kwa mtu unayemwamini kwenye dini yako kwamba huyu atakushauri vizuri, atakwambia bwana, nenda hija na watu fulani. Sababu ushauri huu hasa unatafuta kupata rifqa. Rifqa maana yake, ukisoma vitabu hivi vya mambo ya hija na vinginevyo, wanataja rifqa, yani kina nani unaenda nao. Unaenda na watu wanaoaminika katika dini, watu ambao juhudi yao ni kubwa katika kusimamia mambo haya. Usijaribu. Naam, tunakiri kwamba watu kama hawa ambao nyinyi binafsi mmechagua ni watu wazoefu. Likitokea tatizo ni la kibinadamu sana, lakini halitatokana na makusudi kwamba mtu hajali dini, wala halitatokana na kuwa mtu hajui. Viongozi wenu hao wengine Maka wanaijua kama wanavyopajua Ilala hapa. Sasa kwa hiyo mtu ana ujuzi wa kijiography wa kule anakokwenda, ana ujuzi wa elimu ya ile ibada inavyotekelezwa, lakini yeye ashaitekeleza mara kadhaa. Sasa pata ushauri ili uweze kushauriwa vizuri. Na si vibaya hata ukafanya istikhara. Ya Rabbi, mimi nataka kwenda hija mwaka huu. Istikhara hii haina maana unataka kujua Mungu akwambie hija nzuri kheri au sio kheri. Ila mazingira haya nilionayo na kwa kipindi hiki na kwa watu niliochagua kwenda nao, Allah kama hataki atakukwaza, akitaka atakufungulia. Kwa hiyo ni moja ya adabu kutaka ushauri. Usikurupuke tu, ingawaje sisi humu kwa tabia mbaya mtu anaona huyo Mayasa alikwenda hija ndio nini, kwani na mimi nitakwenda tu siku yote na mimi atanikuta kule kule nishaenda. Sasa anaona afanye kwa siri hata asijulikane, anaona kama ni jambo la kumtambia mtu na kumkoga. Mimi nikikushauri wewe itaonekana kama vile umenielekeza jambo, wakati mimi ninataka ushtukie tu na mimi nishaenda hija, na mimi nishaenda bila msaada wako, bila kuniambia jambo. Haiko hivyo. Kwenda hija si kushindana. Kwenda hija tunaenda ili kutekeleza ibada ambayo Allah ameiagiza. Kwa hiyo usiache kutaka ushauri kwa mtu ambaye unamwamini, huyu kwenye dini yangu anaweza kunishauri vizuri, hawa kwenye ibada yangu hii watanisimamia vizuri. Hiyo ni moja katika adabu muhimu sana. Lakini pia kama wazazi wako wangali hai au walezi wako, mababa wadogo, makaka na kadha, adabu nyingine ni kuwaaga hawa vizuri, wakakuombea Mwenyezi Mungu, wakakuhusia cha kufanya unakokwenda huko. Sio unatoka kimya kimya, babako mdogo atasikia kwa watu. Kwanza yule nuksi kweli kweli, yule yuko hivi yuko hivi. Usianze kutoka hapa unakwenda fanya ibada ya Mwenyezi Mungu ukiwa huku nyuma umeasisi misingi mibovu chungu mzima. Baba yako ni baba yako, kaka yako ni kaka yako, agana na ndugu zako, walimu wako, majirani zako. We unaondoka, familia yako hapa inaishi, lakini jirani zao ni hawa ambao wewe unawakimbia. Kwa hiyo agana vizuri na jamaa zako, agana nao vizuri, usiogope yule bwana ukimwaga ataniagiza hivi hivi. Manake kwa kweli kuna nini tunaita ile, kuna ghuluu ya kuagizana, kuna ghuluu ya kuagizana vitu kule. Mtu anakuagiza tu kama vile unaenda mtu wa Mtwara msima korosho, unamwagiza korosho, unajua kabisa mikorosho anayo, kumbe maskini vitu vyote vinauzwa tena ghali, tasbihi kule ghali, afadhali ukanunue kwa Saimu hapa gari yako. Huo ndio kweli. Lakini msigombane na watu kama hao, dawa yao ninaijua mie. Mimi siku moja niliagizwa vile visajada vile vya kusalia Shekhe, unakwenda mimi shida yangu kaka, uniletee sajada ya Maka. Ewala dada.
Fafanua sajada mswala, tuweke vizuri sajada hiyo
Sajada ni kile kimsala kidogo kile. Kimsala kile muundo wa kidogo dogo saizi ya mtu mmoja. Basi nikajikuta nishaagizwa na watu karibu 7. Mimi nafunga zigo la midude 7, mikeka 7, pengine nikiwaendekeza ndugu zangu wengi kina bana inaweza kufika hata misala 20 ya kule Maka. Nikaona wakati mwingine ujinga unakuwa ni turufu. Nikaangalia kwanza Maka hakuna misala inayotengenezwa pale Maka, yote kutoka China. Sawa. Mimi nikarudi nikaenda nikanunua kwa Saimu, kwa maana Kariakoo. 7 ile vizuri nikaifunga. Nikaiweka. Tena nilifanya hivyo kabla sijasafiri. Iko ndani. Waliposikia nimerudi hao, hakuna Zamzam, kama Zamzamie kidogo maana msala wangu. Niambia bibi lete ule mzigo. Fungua, huo hapo. Ile hiyo unaikuta Saudia imetengenezwa China. Sasa kukunibebesha misala toka kule mimi nabeba hapa kana kwenda kufanya biashara, hiyo kazi mimi sifanyi. Ama ukiweza alhamdulillah, kama huna mzigo wote wabebee kule kule, lakini kwa kweli usigombane nao. Anataka msala na akija hata hakuulizi umenunua wapi huo. Ila mimi nimenunua hapa hapa na sikupata shida hiyo ya kubeba mizigo kule. Mimi nilivyokuta na kibegi changu kidogodogo kama hichi, habari yangu imeisha. Kwa hiyo nasema waage ndugu zako, wala usiwakwepe eti kwa sababu huenda watakuhenya. Wakikuhenya kwa kitu usichoweza, mpaka kabisa nashukuru inshallah, mimi jamani nitakuombe ni Mungu, lakini mambo haya kununua vitu mimi sina kitu, kule vitu vinauzwa. Pesa ninayo iko wapi? Lete. Aikupa 2000 ya Tanzania, mwambie hii kwanza haitumiki kule, lakini pia haifai kununua kitu chochote kule. Ukiwa na dola 5, 6, 7 nipe. Lakini la msingi usiondoke kimya kimya, waage. Wako wengine huwajui, wanakabuli mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaweza wakakuombea ikawa hiyo baraka ya safari yako ikaongezeka. Yule mmoja bwana hatusemi. Hilo ni moja ya kazi zako. Adabu nyingine, kama katika ndugu zako wa karibu kuna mtu hamsemi, hamuongei vizuri, mko kando hivi hivi juu kwa juu, jitahidi kutafuta watu wanaomuweza yule, ili mkapatanishwe, mpate suluhu. Isifikie mahala kwa maksudi unasafiri ukiwa na ugomvi na ndugu zako. Jambo hilo kwa kweli sio zuri. Adabu nyingine ya hija wanasema ni vizuri kama uwezo unao ukachukua masurufu ya kutosha kuliko mahitaji yako, ili ikitokea hata kuna mtu amekwazwa uwe unaweza kumsaidia mtu. Kama unaweza kuwa na masurufu zaidi ya mahitaji yako, ni jambo jema ukafanya hivyo ili uweze na wewe kuwasaidia wale ambao huenda wakatatizika. Usiwaulize viongozi kwamba bwana, unapolipia hapa Jamarati ujue ushalipia nauli ya kwenda na ya kurudi na safari za ndani zote na ihramu zote na juba na kitu gani vyote tayari mpaka utarudi. Ukatoka zako hapa na shilingi zako 5,000 za bajaji mpaka airport na za kurudia, huna hata ziada. Hapana. Adabu za safari, kama unaweza uwe na masrufu zaidi kuliko mahitaji yako, ili ifikie mahala ukijisikia kutoa sadaka na wewe uweze kufanya hivyo. Lakini kwa safari za kizamani watu walikuwa wanachanga masurufu pamoja, kila mtu kilo 1, kilo 2, kilo 3, mnaweka pamoja, mnatumia, mnapika. Ilikuwa hiyo zamani, lakini inatajwa. Kama ungekuwa mfumo huu upo, suna ya safari, usichange chakula na mtu. Usichange chakula na mtu, kwa sababu ukichanga chakula na mtu, tumekubali kuchangishana hapa, kila mtu robo kilo, tunapika jungu letu la pamoja. Maana yake wanavyoni wanapata tabu wakati wa kula. Una kipimo gani iwe umekula saizi yako?
ile uliochangia.
Uliochangia inakuwa vigumu kuweza kucontrol kitu kama hicho. Na kama utazidi matonge yako makubwa, ni nani hujioni kama ushamaliza robo yako, sasa unakula robo ya mwenzako? Ridhaa hii umeipata saa ngapi?
Ndio maana wanasema bwana, njia nzuri mfumo huu usiwepo, kila mtu na chake. Lakini pia unaweza ukajisikia saa nyingine kuna mtu akamwambia mimi hata robo ya kilo ya leo ya kula sina. Kama umeshare na watu, huwezi kumchotea robo ukampa, kwa sababu si yako peke yako, mpaka uwaite wengine waridhie. Lakini ikiwa chako mwenyewe una maamuzi muda wote unaotaka mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri uwe free katika hayo masurufu yako. Ama masurufu ya kuunganishwa na jamarati, chai, hiyo haina shida, hakuna ugomvi. Tuko pale na sahani zetu, wagawa vyakula wako pale, kila mtu sahani yake. Mimi sitaki kisheti, napenda slesi ya mkate, sipendi yai, napenda hivi. Pale hakuna migogoro kama hiyo. Lakini kizamani ilikuwa wanaangalia pia hata kuchanga vyakula pamoja si jambo zuri, usije ukala zaidi kuliko wanavyokula mwenzio. Bali kuna wengine imethibiti kwa tabia za binadamu wana roho mbaya, asingependa ale, yani mtu ale chake. Sheikh Machano bin Makame, Allah ampe uhai mrefu, aliniambia, yeye ni mtu wa visiwani, anasema kuna mwaka mmoja walikuwa na chuma karafuu mahala wakapiga kambi, walikaa na mtu mmoja dhaifu, huyo hataki chake kiliwe na mwenziwe. Anasema kuna kila siku tunachanga kiasi gani tupate hela, kila mtu sije atoe kiasi kadha, tunachukua kilo 3, 4, 5 za mchele tunapika. Iko siku yeye hakujisikia vizuri kula, ananiambia Sheikh Machano, wallahi ilikuwa ukimega hapa chakula hivi, wewe unaweka hapa, yeye anatupia kuku, yani fungu lake anatoa anatupia kuku. Alifikia hatua hiyo, yeye hakujisikia kula, lakini pia hakujisikia kuwaachia wenziwe. Wewe unaweka moja hivi, unaweka hapa, anaweka kule. Sasa kwa kufikiria kuna watu wa aina hii, ndio imeonekana ni busara kila mtu awe na masurufu yake, awe na masurufu yake, kwa sababu watu wenye roho za ovyo wapo. Taib. Lakini pia miongoni mwa adabu nzuri za dini tumesema kuaga majirani na kadha, lakini kuhakikisha hii familia yako hapa yote. Na bahati nzuri kwa mtu mwenye familia ana mke na hivi, kiwezekana mke wangu bwana, hebu andaa bajeti, mimi nategemea kukaa siku kadha. Watu wa hija hawa wanatuambia tunakaa siku 20, 25, 30. Mambo ya lazima ni yapi? Kuna hili, kuna hili. Lakini tarehe kadha ndio tarehe ya kliniki ya yule kijana kuangalia macho kule CCBRT na kadha, ili uhakikishe kwamba hapa hawatasononeka kwa sababu ya wewe kusafiri. Ama ziko nyingine adabu za kawaida, msafiri lazima akitoka nyumbani kwake pale, ni sunna ya dini ya swali rakaa 2 kabla hajatoka, aombe dua. Hii nimeacha kuingiza kwa sababu ni ya kawaida. Safari yoyote hata ya kila siku tulipaswa, hata tulipotoka kuja hapa, mtu unatoka nyumbani kwako, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Haya ndio mazindiko ya kuzijenga vizuri nyumba zetu. Utokaji wako wa kila siku unapotoka, ndio dua hii, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Unapanda kipando chako pale, iwe ni baiskeli, iwe ni pikipiki ya miguu miwili au mitatu au nini, sunna ya dini, dua ya kupandia chombo, uombe pale. Na nafikiri katika mwendelezo wa kuchanganua kila nukta tutaelekezana kwa umakini, hasa dua ikoje. Na hayo tumesema ilitakiwa ndio maisha ya kila siku. Wengi wetu tumepanda vipando hapa vya public au vya binafsi, lakini zile dua za safari ni muhimu sana. Safari ni hatari. Leo utakuta mtu anaingia katika chombo chake cha usafiri, hasa kama chake mwenyewe, ashavaa zile Walkman, mziki unadunda. Leo inatokea bahati mbaya anajifia mtu ovyo, anakufa mtu akiwa anacheza cheza mziki, ana rap. Sasa maisha gani ya Muislamu hayo? Hivi ni vitu tusema ni vya kawaida, iwe safari ya hija au nyingine. Ukitoka nyumbani kwako sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi Wala haula wala quwwata illa billah. Natoka hapa nikiwa najikinga na tabaruku kwa jina la Allah. Hakuna nguvu wala uwezo ila vinatokana na Allah. Natoka, unapanda chombo chako, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiingia ofisini kwako, biasharani kwako, unaomba dua ya kuingia eneo la business. Vitu vyote hivi ndugu Waislamu, kwa mnasaba tunavikosa. Ndio maana hatuna baraka katika kazi zetu, katika shughuli zetu, tunafokewa na mabosi bila sababu.